Vurugu zilizoweza kujitokeza kwenye mechi ya tarehe 15 katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa klabu ya Simba vs CS Sfaxien, ambapo kwa asilimia kubwa kile kilichoweza kuwaghadhibisha CS Sfaxien baada ya refa kuweza kuongeza dakika zake za maamuzi ambazo ziliweza kufikia mpaka zaidi ya dakika 98, ambapo wao kwa goli la Kibu Dennis Prosper, ambapo waliamini kabisa kwamba refa amewabeba 100%. Sasa ishu haikuwa kwa kosa labda refa alilolifanya, hakuwa na nafasi yoyote ya kuweza kuifanya kutokana kabisa kwamba kwa muda ambao walikuwa wanapoteza Waarabu ilistahili na ilikuwa ni sahihi kabisa kwa kile kilichoweza kufanywa. Ndio maana kwa kumbukumbu zaidi nitakukumbusha kulikuwa na mechi kwenye klabu bingwa dhidi ya klabu ya Simba na Wydad Casablanca, ambapo pia ilitokea vivyo hivyo, na huwa ni kawaida kwa sababu sheria inaruhusu kutoka CAF pamoja pia na FIFA kwa dakika za muamuzi, yani achana kwamba kuna ule muda uliowekwa wa extra time, lakini kuna dakika za muamuzi ambazo bila shaka huwa haziingiliwi na mtu yoyote. Sasa nikufahamishe pigo kubwa katika klabu ya Simba kwenye mechi ya tarehe 15, ambapo tukianzia kwa nyumbani tayari lawama zimekuwa ni kubwa na tayari klabu ya Simba imeweza kupewa hatima ya kuweza kulipa viti zaidi ya 456 ambavyo vimeweza kuvunjwa katika vurugu kwa mashabiki wa Simba ambao pia na wao waliweza kulipa kisasi kwa kujibu mashambulizi kwa Waarabu. Sasa pia taarifa nyingine ni kwamba kwa kile kilichoweza kutokea ni picha mbaya sana katika uwanja mkubwa, uwanja wa Taifa, ambapo kuna mashindano makubwa yanaweza yakafanyika, na kwa image ambayo imeweza kutokea ni dhahiri shahiri kabisa kwamba CAF wao wana uwezo wa kupiga ban uwanja wa Taifa usiweze kutumika katika muda ambao utakuwa uko rasmi kabisa kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea. Ishu nyingine ni kwamba lazima faini itatoka kwa sababu changamoto iliyojitokeza ni kwamba hata mashabiki wa Simba na wao waliweza kujibu mashambulizi. Ingekuwa kwamba labda Waarabu ambao ni CS Sfaxien kwamba labda wao ndio walifanya vurugu na hakuna aliyejibu, manake faini ingetoka tu kwa CS Sfaxien ambao pia na wao Waarabu wangepewa faini yao, lakini Simba wangeweza kuachwa. Lakini kutokana kabisa kwamba na wao walijibu mashambulizi na walijibu pia vurugu hizo, zilionekana kabisa kwenye video kwamba vurugu zimeweza kufanyika mashabiki wa Simba na mashabiki wa CS Sfaxien. Kwa hiyo hapo kulikuwa hakuna mjadala zaidi ya klabu zote zipigwe faini, na endapo kama kutakuwa pia na changamoto, manake kuna uwezekano wa asilimia kubwa uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa katika muda ambao utakuwa umeweza kuwekwa rasmi kabisa, kama ni sehemu ya kuangalia mpaka uwanja ukae sawa na marekebisho mengine yaweze kufanyika, lakini pia itakuwa pia ni kama onyo na fundisho, na itakuwa pia ni kama sehemu ya kujifunza, ili mradi pindi timu zinapokuja ama timu pia za ndani ambazo kesho na kesho kutwa inaweza ikawa ni klabu ya Yanga inapocheza na timu pinzani, maanake kama watafanyiwa vurugu, basi na wao inabidi wasijibu mashambulizi. Na hii ndio imekuwa ni hatima kubwa ambao pia hata mashabiki wa Simba wameweza kupewa funzo kwamba kesho na kesho kutwa inapotokea swala kama hili, maanake wao inabidi wawe mstari wa mbele kuachana na masuala ya kujibu mashambulizi, kwa sababu isingekuwa mashabiki wa Simba kujibu mashambulizi, manake kusingekuwa na mvurugano zaidi wa kuvunja viti na kuving'oa mpaka kufikia hatua ya viti zaidi ya 456 ambavyo klabu ya Simba imeshikiliwa kuvilipa haraka iwezekanavyo. Huku pia baadhi ya viongozi wameweza kuomba kabisa kwa wale wote waliohusika kung'oa, kwa sababu kulikuwa kuna CCTV kamera na kulikuwa na kamera ambazo pia zina uwezo wa kuzoom na kuweza kujua ni wakina nani ambao wameweza kuhusika kufanya vurugu hizo. Hivyo kuna uwezekano wa asilimia kubwa kuweza kupatikana wale wote walioweza kuhusika, licha kwamba haitokuwa rahisi, lakini tayari agizo limeshatoka kwamba wale wote waliohusika kung'oa viti kwa nchi yetu Tanzania, lakini haswa kwa wale mashabiki wa Simba. Kwa hiyo watalipa kutokana na uongozi wa klabu ya Simba tayari umelipokea hilo, na tayari taarifa zilizopo ni kwamba wako kwenye mlolongo wa kuweza kulipa faini hiyo ya kuhakikisha kabisa viti zaidi ya 456 ambavyo vimeweza kung'olewa Maanake ni idadi ya klabu ya Simba wao kama wao kuweza kuvilipa. Na ishu nyingine ni kuhusishwa kwa faini ambayo pia hatujajua mpaka sasa hivi TFF ambao wao kama wao Tanzania Football Federation wakiwa kama shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania, pia na wao wana jambo gani la kuweza kuzungumza kwamba je, kuna faini yoyote inaweza kutolewa kwenye klabu ya Simba ama pia kuna adhabu yoyote inayoweza kutolewa kwenye klabu ya Simba kwa uwanja wa B Mkapa, kwa sababu endapo kama kutakuwa na adhabu, manake huenda klabu ya Simba ikapigwa ban kutumia uwanja wa Taifa na kutafuta pia uwanja mwingine kuweza kucheza zile mechi za kimataifa za viwango. Kwa hiyo ni swala ambalo pia inabidi watu waendelee kulifahamu kwa umakini zaidi kwamba kilichoweza kufanyika halikuwa jambo zuri na halikuwa ni jambo stahiki ambalo pia mashabiki wa Simba walistahili kuweza kulijibu, ambalo pia linaweza kuleta madhara makubwa zaidi, ukiachana kwamba je, wangeamua kukaa kimya na kutojibu mashambulizi. Kwa hiyo ukiwa kama mdau wa soka lakini pia na mpenzi mfuatiliaji wa kandanda na soka la Tanzania, ni kwamba unaweza ukadrop comment zako, ushauri, maoni kwa hiki ambacho kinaendelea kuendelea, lakini bado hali ni tete kutokana bado hakujapatikana majibu rasmi kutoka kwa TFF, lakini pia na CAF wapo kwenye upande wa stabilization ya kuweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho na kuweza kuangalia je, ni maamuzi gani ama ni adhabu gani itolewe kwa klabu ya Simba ama kwa klabu ya CS Sfaxien ambayo pia na wao wapo kwenye kipengele hicho, licha kwamba nikufahamishe pia kuna kisasi ambacho ni lazima mashabiki wa klabu ya Simba wajiandae pindi tu watakapoenda katika uwanja wa CS Sfaxien ambao pia na wao wanataka kulipa kisasi kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo katika mechi ambayo itakuwa ni ya marudiano, basi nikufahamishe tu ni lazima kutakuwa na asilimia kubwa ya watu hawa kuweza kufanyiana bifu ama kisasi endelevu, ili mradi pia na wao waweze kuvuna pointi kwa uharamu ambao wao kama wao wameweza kujiandaa nao. So cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.